Imekuja katika riwaya ya Imam Tirmidhi, asema Sayyidina Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha dhahaba thuluthai al-layli qama fayaqul ya ayuha an-nas udhkuru Allah udhkuru Allah jaat ar-rajifa tatba'uha ar-radifa jaat al-maut lima fihi jaat al-maut bima fihi. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikishapita thuluthi leili ya kwanza na ya pili, ikibaki thuluthi ya mwisho, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema ya ayuha nas uzkurullah, enyi watu mtajeni Mungu, mtajeni Mungu au mkumbukeni Mwenyezi Mungu. Jaat arrajifa tatba'uha arradifa. Arrajifa ni pale Sayyidina Israfil atakapopuliza mara ya kwanza, kisha arradifa ni pale tukifufushwa sote. Kisha akasema jaa almaut bima fihi, jaa almaut bima fihi, yani kufanya na istidad, kwa sababu man mata faqad qamat qiyamatu, atakayefariki huyo tayari kiama yake ishasimama. Kisha Sayyidina Ka'b radhiallahu anhu, Ubay bin Ka'b akasema ya Rasulullah, inni ukthiru salata alaik fakam aj'al laka min salati, amwambia Rasulullah, mimi nakuswalia sana, sasa nikuswalie kwa kiasi gani au kiwango gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ma shi'ta, ile ambayo utakaweza wewe. Akasema Sayyidina Ubay bin Ka'b, arrubu, nitakuswalia rubu ile nyakati yangu nikiwa niko sijalala niko macho, nitakuswalia wewe. Akamwambia ma shi'ta fa in zitta fa huwa khairun lak, unavyotaka wewe, lakini ukiongeza ni bora na kwako wewe zaidi. Akasema anisf, basi nitakuswalia nusu ya nyakati yangu. Akamwambia ma shi'ta fa in zitta fa huwa khairun lak. Sayyidina Ka'b sasa kutosheka, Ubay bin Ka'b akasema athuluthain, thuluthu mbili ya wakati wangu mimi nitakuswalia wewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia ma shi'ta fa in zitta fa huwa khairun lak, unavyotaka wewe, lakini ukizidisha kuniswalia mimi katika nyakati yako fa huwa khairun lak. Basi alipopata jawabu kama hiyo akamwambia Rasulullah, aj'al laka salati kullaha, nitajalia mimi nyakati yangu yote na kuswalia wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia jawabu aliyompa. Hakumwambia unzidisha sana kuniswalia wewe, alimwambia yukfa hammuk wa yughfar dhambuk, basi wewe hamu zako, shida zako, dhiki zako, wasiwasi wako yote itatoka kwa baraka kuniswalia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na natija yake ya pili akamwambia yughfar dhambuk, utapata kusamehewa dhambi zako. Na yeyote ambao umkithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, basi utapata natija yake, yule mtu kama yule hana huzni sana, hana dhiki sana. Ndio ukaona Sayyidi Al-Habib Ali Al-Habshi akisema katika kasida yake, min aina yakhtur ala qalbi al-hazan wal qadar wa na ma'i khaira khalqi llahi jadd al-hasan habib qalbi hubbuhu bi qalbi sakan idha dhakartuhu wa ana mashjun zala anni shajan hu sururi wa rahatu qalbi hu sururi wa rahatu qalbi wa khatiri wal badan billahi karrir alayya dhikruhu wa ghatrif wa ghan. Akasema mimi sipati huzni yoyote madamu nina Jadd al-Hasan, sitapata huzni yoyote. Wa idha dhakartuhu wa ana mashjun, kama nadhiki kama natabu, zala anni shajan, hu sururi, yeye ndio raha yangu, wa khatiri hu sururi wa rahat khatiri wa badani. Kisha akasema billahi karrir alayya dhikru, yani kama nakwambia nikaririe kumtaja sana Mtume, nataka kusikia shamaili zake sana. Na ndio hali ambayo yataka kila Muislamu aweke nia katika Rabiul Awwali. Umri zetu zimpita, wengine tuko 30, 40 na 50, labda mpaka kati yetu labda hajamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ndoto yake. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kwa baraka Rabiul Awwali aondoe hijabul ghafla katika nyoyo zetu, azisafishe, atupe safa, itminan albal waruh. Asa Mungu katika tafadhulan minhu atupe katika ile, tuingie katika ile hadithi man raani fil manam faqad raani haqa. Na hii ndio siri au kila Muislamu atakaye na taalluq na Mtume sallallahu alaihi wasallam ili apate kufaulu fi dunya wal akhirah, kama alivyosema katika kasida yake nyingine Al-Habib Ali Al-Habshi, Wa kama afada alqalba sirra taalluqi bihabibihi yumli bidhaka janani. Natija yake nini? Faaishu fi dhikri alhabibi munaaman bidhikri munbasitan jamia zamani wa afuzu fi aluqba biruyati wajhihi wa ridahu anni fi ajalli makani. Asema nikimtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam nikana taalluq na yeye, basi itakuwa maisha yako ina furaha na haina matatizo yoyote, ila itakuwa katika ziada fil iman wan nur wal khairat. Wa nasallallahu alkarim an yubarik lana fi majma'ina, yaj'alha jam'ana jam'an maghfura bi khairin wa lutfin wa afiyah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala sahbihi wasallam. Alhamdulillah.
رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.